Kuna watu hawapo. Naam. Bora tutumie fursa hii kukumbushana na kupeana baadhi ya tambihat na irshadat katika jambo la ilmu. Jambo la kwanza, ifahamike kwamba sisi tuko katika njia ambayo ni ndefu. Tumia muda mfupi inshallah mpaka wakati wa swala tusali. Ifahamike kuwa tuko katika wakati au tuko katika njia ambayo ni ndefu, sio fupi. Na ni njia ni ndefu kwa sababu ni njia ambayo inagharimu na inayagharimu maisha yako yote. Na talib alilmi anatakiwa awe na azma hiyo, ajue kwamba njia aliyoikalia au aliyoikanyaga ni njia ambayo inayagharimu maisha yake yote. Hailazimu njia hiyo katika jambo hili la ilmu, wala sikate mpaka akutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio uliokuwa mwenendo wa as-salaf, kama mara nyingi tunavyoyakariri maneno ya Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala aliposema maa al-mihbara ila al-maqbara, jambo ni la kushughulika na ilmu mpaka uingie kaburini. Kama kuna amal ambao unahitajia uingie nayo kaburini na iwe ndo ya mwisho katika umri wako wote, basi ni amal hii ya ilmu, maa almihbarati ila almaqbara. Njia hii ndefu ina mashaka mengi, ina mambo ndani yake, ina mazito katika kuiandama njia hii. Kuna mambo ambayo si mepesi, ni makubwa, lakini kwa kuwa hakuna budi na tumeshaichagua njia hii, lazima haya mambo tuone ni ya kawaida, ni mepesi. Lianna man arafa qadra ma yatlubu hana alayhi ma yabdhulu, mwenye kujua kiasi na thamani ya kila anachokitafuta anachokitoa kinakuwa ni chepesi. Ukijua unatafuta ilmu ambayo thamani yake ni kubwa, hailingani na jambo lolote. Ukilijua hilo, basi chochote kwako kinakuwa ni chepesi. Pesa, gharama zote kutoa ili uipate ilmu, heshima yako kuishusha ili upate ilmu, kukaa darasani kama hivi, mazingira kama haya, muda wote umekaa kwenye jamvi au kwenye tiles kama hivi, lailan wa naharan, jambo hili si jepesi.
Lakini linakuwa jepesi. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, inakuwa jepesi kwa yule ambaye Allah amelirahisisha kwake. Ama yule ambaye Allah hajamfanyia wepesi katika jambo hilo, litakuwa ni gumu na ni zito, haliwezi. Kaannama yas'adu fi samaa. Kwa vile tunajua thamani ya ilmu, basi mambo yote njiani tunayokutana nayo ni makubwa, ni mazito. Faqr, dhiqul aish, ufakiri, maisha ya dhiki, na jambo hili hawaliwezi watu wenye pesa zao, wenye uwezo wao mkubwa. Kama kuna mtu anafikiria na anaweza akaota kwamba mimi natakiwa nitafute pesa nyingi, alafu nikishapata pesa na nyumba langu na gari yangu kadhaa na akaunti yangu ina pesa kadhaa ndo nisome, tafuta. Kama kuna mtu anaota hivyo, soma sira, bal siyar za aimma, ukuti haukuti. Umeelewana? Kwa jambo hilo haliwezi kuwa namna hiyo. Na haya ni mambo mawili ambayo hayawezi kukaa pamoja: mapenzi, hirs, himma yako yote katika jambo la dini na jambo la dunia vikakutana kwa pamoja hivyo, haiwezekani. Kwa sababu hili jambo thamani yake ni kubwa. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Na wewe unaweza ukawa unajiona dhalili, mimi kidogodogo hivi. Yaani ukiangalia katika mji uliotoka pengine unakuja kusoma, ni mabwana wakubwa umewaacha, ni matajiri wadhamini msikitini, ni watu wenye biashara zao, wenye mashamba, wenye mapikipiki na magari. Sasa mimi nitafanyaje? La, inna Allaha yarfa'u bihadha alilmi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah anaweza akakunyanyua pamoja na udhaifu huu na udogo unaoona kwako, ukanyanyuka ukapata rifa na daraja. Ni sawasawa rifa hisia au maanawiya. Allah anaweza akakunyanyua kwa sababu ya ilmu, lakini baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kujua ukweli wako katika jambo hili, kwamba upo katika jambo hili ukweli wa kuwepo, si kwa kuegesha. Kwa hiyo jambo hili si dogo, ni kubwa na ni zito. Kwa kuwa tunajua thamani ya jambo hili, ndio maana lazima subra katika mambo yote. Ndio maana Imam rahimahullahu ta'ala baada ya kuelekeza uzito wa jambo hili na thamani ya jambo la ilmu na amal na da'wa, akafuatisha wasabru ala al-adha fi. Sipokuwa na subra jambo hili huwezi, hawaliwezi illa sabirun wama yulaqaha illa man dhu haddin adhim. Kwa lazima wawe ni watu ambao ni wenye subra, wale ambao ni wakweli, wale ambao daraja yao na himma yao iko juu. Wengine jambo hili hawaliwezi. Kwa mnaweza mkawa mko wengi, asharat, miat, uluf na wanaotafuta ilmu, lakini wakaliweza jambo hili wachache kwa sababu ya ukweli wao Na Allah akauona ukweli wao na Allah akawanyanyua wakawa na thamani na manzila na daraja, pamoja na kuwa alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wa gharratkum amani hatta jaa amrullah. Tulikuwa nanyi ndio, lakini mambo yakabadilika, ninyi mlikuwa tofauti, ninyi mlikuwa tofauti, ninyi nafsi zenu ziliwachezea, ziliwafitini. Watarabbastum, mambo mkawa mnayaweka tu, nitafanya bana, nitasoma bana, nitasoma mwakani bana, ndo mwaka wangu wa kusoma. Mwakani wewe unauona wapi? Watarabbastum wartabtum, tunayumba tu mtu kada sana, akisoma unaona anajidda na juhudi, mashaallah, anapigiwa mfano, lakini baada ya muda anayumba, anapotea. Amekuwaje? Ash-shaytanu yal'abu bi, azma ya kweli inadondoka, inapotea. Kwa jambo hili hawawezi wakaliweza watu wengi, ni wachache mno ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatakia khairi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Hao ndio ambao Allah anawapa fiqh katika dini, wakatulia, wakalazimiana. Akhi, lan tanala al-ilma illa bisittatin. Jambo la kwanza, lan tanala al-ilma illa bisittatin saunabika an tafsiliha bibayan. Jambo la kwanza, naam, hirsun. Jambo la pili, jitihadu. Jambo la tatu, dhakaun wa hirsun wa jitihadun wa bulghatun. Ma ihtafadhuna hadha albayt, hamjahifadhi beti hii? Haiwezekani. Hifadhi beti hii Imam Shafi'i, mpaka nikimaliza lazima muhifadhi. Akhi, lan tanala alilma illa bisittatin saunabika an tafsiliha bibayanin. Dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun. Dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zaman. Huwezi kuipata ilmu isipokuwa kwa mambo sita. Jambo la kwanza dhakau. Akhi, lan tanala alilma illa bisittatin saunabika an tafsiliha bibayan. Dhakau, lazima uwe na dhakaa. Huwezi kupata mtu mzembe mzembe, mjinga, hajishughulishi au kadha, yani yupo yupo tu, yani mtu huyu mpaka watu huyu ni akili timamu au hana. Wewe kuna mtu mwingine ukikaa naye unaongea huyu fulani zimo hazimo. Ukiona mtu anasema hivyo hawezi kupata elimu. Ondoka, kafanya biashara, kaendeshe boda boda, kajifunze gereji huko, kasaidie fundi ujenzi. Hazimo yani. Hana zakaa, hawezi kutafuta elimu. Elimu inahitaji zakaa. Lazima uwe na kumbukumbu, uwe mwerevu wa mambo, uwe mwenye uwezo wa kupambanua. Uhirs, pupa yako inaonekana kila kukicha, anapupia hili, anapupia hili, anapupia hili katika jambo la kutafuta ilmu na jitihada anafanya, sio kutamani. Laisa la ilmu bitamanni, haiwezi kupatikana kwa kutamani. Kwa lazima awe ni dhakaa, ni dhaki, kwa maana awe na dhakaa, awe na hirs, haris, awe ni mujtahid, awe na bulgha, apunguze mambo katika maisha, asibebe mizigo. Hili jambo lenyewe ni mzigo wa kutosha. Alilmu in a'taitahu kullak a'taka ba'dahu, ukiipa wewe wote inakupa kidogo. Yani elimu wewe wote ukijitoa kwa ajili ya elimu, kuanzia kichwa chako mpaka miguu yako, maisha yako, pumzi yako, kula kwako, kunywa kwako, pesa zako, kila kitu chako ipe elimu, utapata sehemu, upate yote.
Al-ilmu in a'taytahu kullaka a'taka ba'dahu, ukiipa wewe wote inakupa baadhi. Fakaifa idha a'taytahu ba'da, vipi ukiipa baadhi yako sasa? Yani ukajitoa kidogo tu, yani katika akili yako mawazo, theluthi au robo ya mawazo ndo unaiweka katika elimu. Kilichobakia chote, robo tatu zote ziko katika vitu vingine na mambo mengine na akili nyingineyo huko na michanganyiko mingineyo. Ukilala unaota vile, ukiamka tu, leo nimeota hiki. Uwezo ukasema lala lala nimeota bwana, da mashallah namaliza kuhifadhi kitabu kadhaa, mashallah masala kadhaa. Wewe ukawa wewe akili yako yote umeizamisha katika mambo mengineyo, ukatoa kidogo kwa ajili ya elimu, huwezi kupata elimu, huwezi kupata elimu. Tunaelewana ikhwa? Elimu ni mzigo mzito, ni jambo zito, mtu analibeba anaelemewa, mtu analibeba anaishiwa pumzi. Elimu ni jambo zito, alafu unachukua na mizigo mingine pia unabeba, si ndio? Hili jambo ni zito, alafu unachukua na mizigo mingine unaongeza. Kuna mtu fulani anawaza kitu fulani, unamuongezea. Nyumbani sio kuna nini fulani, nawe unaongeza. Kuna nyumbani maskini sio anataka ujenge nyumba, nawe unaongeza na lenyewe unaliwaza. Kuna lingine linakuja na unawaza. Mambo yote unaweka. Elimu yenyewe ni mzigo, alafu unabeba mizigo mingine. Kaifu? Huwezi. Huwezi. Elimu haiko namna hiyo. Kwa lazima uwe na bulgha. Ulichokipata katika kula ndo hicho, unamhimidi Mola wako katika hicho. Ulichokipata katika kuvaa ndo hicho. Wala taltafiti ila fulani wala fulani wala fulani wala fulani wala allan, la. Kwa angali fulani bwana kabadilisha kanzu, fulani kavaa vile, fulani kavaa sendo mpya, fulani kawa kadha, na wewe huna uwezo huo. La, yani achana mambo hayo. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, tazama kina Abu Darda, kina Abu Dharr ridwanullahi alayhim ajma'in, namna walivyokuwa maisha yao mpaka wakaipata elimu walioipata. Wanatembea peku, wanakwenda katika jihad, wanakwenda katika ghazawat, ghazwa nyingine za mbali kama vile Tabuk. Wanatembea, wanapasuka, wanatoboka miguu kwa kwenda peku. Sahaba radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum madha jannatin tajri tahtaha al-anhar. Hao ndo wako vile walikuwa wanatembea peku wale. Na sisi leo tunataka vitu vizuri vizuri, vitamu vitamu, kadha kadha, tunataka tuwe kama wale. Haiwezekani. Shatan bainana wa bainahum, mbali mbali baina yetu sisi na wao. Kwa wao waliridhika na hali zile, na Allah subhanahu wa ta'ala akawanyanyua. Allah akawanyanyua akawapa izza na rifa. Lakini leo mwanafunzi aridhiki na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemgawia. Kwa hiyo lan tanala alilma illa bisittatin, lazima mambo sita uwe nayo ili uweze kuipata ilmu. Tunaelewana? Zakaun wa hirsun wa jitihadun wa bulgha. Upunguze mambo. Bulgha manake ni kila mtu achukue na apate na atosheke na kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku, amemwafikisha basi. Wa suhbatu ustadhin wa tulu zamani, lazimiana na mwalimu, lazimiana na mwalimu, lazimianeni na walimu wenu na kuweni na adabu kwa walimu wenu. Adab ni katika wasail za kuipata ilmu. Innamal ilmu yudraku biqadri tahsil tilkum aladab. Elimu inapatikana kwa kadiri ya kudhibiti hizo adabu. Kwa kadiri ya kudhibiti adabu za elimu ndivyo mtu anavyoipata elimu, na kwa kadiri ya kupoteza adabu za elimu ndivyo hivyo elimu huipati. Utakaa miaka 10 na mwenzio miaka 10, miaka 10 hii na miaka yako 10, wewe utajiona kama vile ulikaa mwezi, wakati mmefanana miaka yake tofauti, kwa sababu ya adabu za elimu. Na ukiambiwa adabu katika jambo la ilmu haimaanishi kwamba sasa ndo unashushwa unafanywa dhalili. Hapana, yani unaelekezwa ili upate jambo la ilmu lazima upite mapito kadhaa. Hiyo ndo njia ya kuingia katika elimu. Ukizikosa adabu hizo elimu hupati. Lazima ujitengeneze, lazima ujisafishe.
Taqwa Allahi azza wa jalla, in tattaqu Allaha yaj'al lakum furqana, al-furqan alladhi bihi tufarriquna bayna al-haqqi wal-batil wash-shirk wat-tauhid was-sunna wal-bid'ah. Ay hadha al-furqan? La shakka annahu huwa al-ilm. In tattaqu Allaha yaj'al lakum furqana. Kwa lazima watu walazimiane na wadhibiti adabu za kutafuta ilmu. Adabu zinapotea, mtu anatafuta elimu mwezi, mwaka, kufika mwaka wa pili, wa tatu, anaona mambo ishakuwa kawaida tu, anadharau, anaona watu wote sawa tu yani. Hapana, haiwezekani. Atafuta elimu mwezi, mwezi wa pili, wa tatu, pengine kafika ni mgeni, akishazoea mazingira tu akajua fulani ndo fulani, fulani fulani fulani, somo fulani fulani, akafunua vitabu vile na akaona basi hana mwalimu wala mwanafunzi mwenzake. Hapana. Ukiona umefika daraja hiyo, basi tafuta kazi nyingine kafanye. Elimu basi upati. Kwa hiyo lan tanala alilma illa bisittatin: dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun suhbatu ustadhin. Watu walazimiana na walimu wao, watu wana adabu kwa walimu wao, watu waongee na walimu wao kwa adabu, watu wasuhubiana na walimu wao kwa adabu, watu washauriana na walimu wao kwa adabu. Watu ule zamani na watu watenge muda wa kutosha, muda mrefu katika jambo la kutafuta elimu. Watu wakae darasani umri wa kutosha, si kiasi mtu kafika pengine mbeleni kuna likizo fupi, unafikiria likizo hii bwana, tosha, tumeshasoma kaida, nimesoma na juzu yangu moja, tosha tu, ila tosha tu basi. Wapi hiyo uwezi? Hata tauhidi hujajua, shirki pia hujajua, wasaili zake hujajua, hujajua dini yako, huwezi. Kama mtu ana azma hiyo na malengo kama hayo, basi asikitike kwanza, amepoteza muda uliokaa, na atafute kazi nyingine afanye. Unaelewana? Kwa elimu haiwezi kuwa isipokuwa lazima mtu atenge muda wa kutosha kwa kukaa darasani, kulazimiana na durus na halakat. Kwa watu wawe na muda wa kutosha kusoma, na sio jambo la mtu kusoma mwezi mmoja mtu kapotea. Na mwingine kudhania au kujalia kama anasoma kwa kuhamisha hamisha vituo, pengine anasoma hapa, baada ya wiki usikie yuko sehemu fulani, baada ya Tabora. Kuna mtu mmoja asikia, alikuwa ananiambia akhi mmoja alikuwa anasoma sehemu fulani, markazi fulani, akapita shekhe fulani kutoka sehemu fulani kufanya muhadhara, alipomsikiliza, huyu bwana anafaa kusoma kwake. Kesho yake bwana mimi naaga tu, akafungasha vitabu akabeba, huyo akamfuata shehe. Kufika kule akachunguza, akaona hapa hapa bwana usomaji, akatofautisha na kule alikotoka, akaona hapana. Sasa kule kule alikotoka anaona aibu kurudi, na pale alipo ameshaona elimu hamna, akaanza kuulizia, akasikiliza, akusikia audio, hii audio unayosikiliza markazi fulani kutakuwa kuna elimu safari. Mwisho jamaa akarudi tu, elimu hana, sasa hivi ni boda boda. Mtu anakutana naye ni boda boda, anabeba watu stendi na anakurudi, kisha hawezi kupata elimu. Unaelewana? Kwa hiyo hatusemi kwamba lazima mtu asome hapa miaka yote, la. Lakini kuna nidhamu pia. Wewe soma, unaona kwamba hapa mimi kiwango hiki cha kusoma nahitaji nibadilishe kituo, mashaallah, tantakil min markaz ila markaz akhar. Wala kuna ubaya. Maadamu markazi ya kisalafi kusimama, wasimamizi wake wanafahamika, wamenyoka, wana balbala, da, mashaallah, wala hakuna ugomvi. Lakini hapo tunachozungumzia ni tulu zamani, lazima watu wawe na muda mrefu wa kutosha kukaa darasani kusoma. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hilo ni jambo la msingi ambalo lazima tulizingatie. Kuna maneno mengi ya kusema, lakini nikusudia nigusie tu baadhi ya nukta kama hizi.